Ni hatari sana kwa sababu unaweza kukutana na watu hata wamekaa mahali vitu viko rafurafu. Amen. Ni sebule lakini kiti kingine kimeelekea ukutani, kingine kimebinuliwa, kikombe kingine kimekaa juu ya meza, kingine kiko chini ya, yani pamekaa rafurafu, lakini mpendwa yuko mteteni Yesu ndio askari. Alafu ana rika rika. Wewe ni muongo. Kuna mahali nilifika Mungu akanifundisha hata ninapomwalika kwenye uwepo wake, nikiwa kwenye uwepo wake, nikikuingiza kwenye prayer room yangu utashangaa. Environment can disturb God. Na kwa sababu hatujui kuhusu environment tumefungwa. Hebu jiulize, yule Gehazi anaona kila siku, anaona pale ni peupe, si ndio? Hakuna mtu yoyote. Siku moja nabii akamuombea funguka, akaona malaika. Unafikiri alikuwa anatembea tena kawaida kwenye yale maeneo? Kuna kiwango Mungu alinifikisha ambacho na ndicho hicho natembea nacho mpaka sasa. Kuna namna siwezi kusimama mbele yake. Kwenye mazingira machafu siwezi kuomba. Siwezi kuomba. Mazingira ambayo hayajapangwa siwezi kuomba. Nawezaje kuinua mikono hapa wakati kikombe kimegeuka kichwa chini mguu juu? Nguo chafu, chumba kizima jasho. Unamwalika malaika, unataka umuue na chafya. Halo, hakuna mahali pana hewa safi kama mbinguni. Haleluya. Mwambie jirani yako mbingu inazidi Marekani. Halo. Ukimwalika malaika hakikisha umeandaa na mazingira. Sasa zingine unataka kumpa Bwana ibada, angalia mazingira kwanza. Yakoje? Kama unaweza kuyashughulikia dakika 5 yashughulikie, futa hadi hiyo chai iliyomwagika mezani. Sio na hayo katika jina la Yesu. Na wengine mna tabia mbaya kweli. Huku mnafuta mnasema kwa damu ya Yesu Kristo. Fanya kazi moja na ufanye kazi nyingine. Wewe unafuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Una deki kwa damu ya Yesu. Deki kwanza maliza, ili ukipiga magoti namna hii ukainua mikono, hata hali ya hewa ni nzuri. Bwana asifiwe sana. Hasa na wengine nao wanaamka kuomba na kanga wamefunga moja hapa. Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za damu ya Yesu Kristo, wewe. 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 Serious kabisa, unataka malaika ungane kwenye hayo maombi. Kafunga kanga yake moja moja. Baba, haleluya. Haleluya. Inaanguka na idaka tena. Roho Mtakatifu, Mungu wa Isaka. Inaanguka na idaka tena. Ni kweli rafiki yangu, ni kweli kwenye hicho chumba huko mwenyewe, lakini kumbuka huko mwenyewe na malaika wa Mungu hapo. Sijui kama unanielewa kitu nasema. Mwambie jirani yako ni kweli hakuna anayekuona. Mke wangu anajua tukiingia hata prayer room na yeye kuna mavazi namuelekeza avae. Hata anapoenda kufanya usafi prayer room yangu kuna namna anajua anatakiwa avae. Ni kweli huko mwenyewe na yuko YouTube kabisa yale maombi ya siku hizi. Ameweka kabisa pale Pastor Ivan ndo anaongoza maombi. Kama pastor angekuwa anakuona unaomba huku uko chooni, Mungu wangu. Mwambie jirani yako, anga likifunguka na ufahamu unafunguka. Acha kabisa kuomba ukiwa na kanga moja rafiki yangu. Hata mimi mwenyewe siwezi kuomba nikiwa na singlet. I'm telling you. This is a personal discipline if you want to value your prayers before God.
Unaweza kwenda mbele ya baba yako aliyekuzaa na kanga moja? Mbona kwa Mungu unaweza kwenda? Wanasema mchungaji, turudi kwenye somo maanga yafunguke. Mbona kwa Mungu unaenda namna hiyo? Unaweza kwenda mbele za baba yako mzazi, sebuleni amekaa, una kibukta na kasinglet, unatembea unatembea tembea hapo binti namna hii. Kwa baba wa mbinguni unafanyeje? Si uko mwenyewe chumbani, bukta yako safi. Tena wengine unaiba ya mume wako unaivaa kabisa. Unapambana na shetani. Rigitama dimoni, rigitama. Rigitama dimoni, rigitama. Mungu anashangaa anasema huyu jamaa kweli, huyu jamaa anajua kule mbinguni tunavaa vizuri kweli. Mwambie jirani yako jitengenezee nidhamu binafsi ya maombi. Mwangalie usoni, mwambie tengeneza mazingira unapotaka kumfanyia Mungu ibada. Usikurupuke tu. Haleluya. Sema amina. So naomba Mungu kabisa anga hili linapofunguka kwenye maisha yako, ufahamu wako pia ufunguke. Kuna vitu Mungu ataanza kuambia hii haiendagi hivi. Kubali haiendagi hivyo. Usijione unajua. Badilika. Yaani unajua hata sisi tulikuwa tunaombaga wakati mwingine na singlet na kaboksa. Baba, katika jina la Yesu, naita uwepo wako, naita nguvu zako Bwana. Siku moja wakati nimeandaa prayer room, najiandaa kwenda kwenye prayer room, nikakosa amani. Kama sasa Mungu ni nini? Akaniambia kavaa vizuri. Nikamwambia nashukuru Baba, nisamee, nimekuelewa. Uchanga, kila mtu hapa ni mchanga kwenye eneo fulani. Ni mchanga kwenye eneo fulani. Ni saa ya maombi na chumba cha maombi unacho kabisa, lakini sauti inakwambia ombea hapo hapo kitandani. Na unaamini kabisa nikiombea hapa kitandani Mungu atanisikia. Acha utani wewe. Uliweka kile chumba cha maombi cha nini? Unaweka kabisa na nini? Simu pembeni, watumishi wanaongoza maombi huko kitandani pale. Ndiyo Bwana. Amina. Hallelujah. Glory to Jesus. Amina. Amina. Wengine hata waelewi wanachoongozwa ni nini. Wako ndiyo Bwana. Amina, amina. Amina Baba. Nyanyuka pole pole, vaa vizuri. Mungu anaona unaheshimu. Ingia kwenye chumba cha maombi, weka ile YouTube pale pembeni, piga magoti yako. Mungu anasema aha, huyu ni mtoto wangu huyu, sio kibaka. Kama una chumba cha maombi, kuna mahali umepatenga wazi. Kama una hata hela ya kununua chochote, tandika kanga mpya. Kata kitenge kimoja kiweke hapa, sema hii ndio madhabahu yangu. Weka hicho kitenge hapo. Pale pale kwenye yale chumba chako ambacho kimejaa nguo zingine chafu. Weka kitenge kama hapa hivi, unaweka vizuri nusu hapo, unahakikisha upitipiti ovyo na upakanyagi. Maana yake umemsimamishia Mungu hapo madhabahu. Sasa wewe unaomba kabisa na umeweka hadi chumba cha maombi, saa ya maombi unaombea hapo chumbani. Wewe jua kabisa hayo maombi Mungu hayuko na wewe. Maana hujaenda madhabahuni kwake ulipomwandalia hapo nyumbani kwako ukapaweka wakfu. Sema amina.